Administration will not allow Kenya to descend into anarchy and chaos in the name of liberties and shortcuts by power-hungry politicians who are impatient. They cannot wait for the election. They want things to happen now. Nyinyi mnataka tuvuruge nchi yetu? Mnataka tukose amani katika nchi yetu? Tutakaa gumu, tulinde katiba na tulinde taifa letu kutokana na vita na mizozo na kupotea kwa maisha na uharibifu wa mali. IEBC and your vote will decide who the other leaders will be after the next general election. Watu wa kuamua ni IEBC na nyinyi. Mnapiga kura, IEBC inahesabu, inatangaza. Mwenye hajafurahi anaenda mahakamani. Mahakama ikiamua, tunasonga mbele. Hata kama hujaridhika, unangojea wakati mwingine. Kweli si kweli? Ama nyinyi mnataka njia ya mkato jameni? Kwa hivyo nilidhani niseme hiyo ndio msiseme ati Deputy President alikuja hapa na haku comment hiyo maneno. We believe in a peaceful Kenya. Na sisi hatuna problem na wale wako na maoni tofauti na serikali. Toeni maoni yenu mbadala, lakini kwa njia ya amani. Sema mtukosoe mahali tumekosea. Mkiona tunaenda njia ambayo sio sawa, mtukosoe, lakini kwa njia ya amani na kufuata sheria. Sio uvamizi ati kambi ya jeshi, kambi ya polisi, sijui ikulu. Hiyo ni kuvuruga nchi. That's how you destroy the country. Ama namna gani wananchi? Wale watu wazee wazee hapa wanajua 1982 wakati kulikuwa na jaribio ya mapinduzi. Siku moja tu, just one day, hata haikuisha 8 hours. Ile maisha ilipotea Kenya na ile hasara tuliingia. We cannot go there again. And nobody should lecture us. Hii nchi ni ya kila mtu, sio ya mtu mmoja, ni ya kila mtu. So kama unataka kuwa rais, unataka kuwa deputy president, unataka kuwa kitu kingine hapo, ngojea uchaguzi, wananchi wapige kura, IEBC tangaze. Kama ukubali IEBC, enda mahakama, mahakama ikiamua, game short. Ungojee. Ni hiyo tu, hakuna ingine. Hakuna shortcut. Ati njia ya mkato ya kuleta vurugu na maandamano, uingie ikulu, ujitangaze rais wewe kupitia vita na maandamano. That's how you destroy a country, and many countries have gone that route. Kwa hivyo wakati nilikuwa nakuja hapa, niliambia mdosi rais ninakuja hapa. Si lazima deputy president aeleze rais mahali ameenda. Kama mnataka wale watu ya kiburi, wale walikuwa wananiita Mr. Yes Sir, watu wakumbafu, mtu ako na kiti kubwa lakini akili ni kidogo. Iko makosa gani deputy president kuambia rais yes sir? Iko makosa? Iko makosa jameni? Si mimi ni mdogo ya rais? Iko makosa? Ama si deputy president ni kiti kubwa sana, lakini iko mdosi anaitwa rais, ile ambaye sasa ni kubwa zaidi. Kutoka hapo tunaenda kwa Mungu. So sasa kama deputy president anaambia rais yes sir, iko makosa gani? Watu ya kiburi na ujuaji na kiherehere na kimbelembele, Hawaendi mbali, unaenda namna hii namna hii, unapotea tu sababu ya kiburi. Sababu ukikataa kuongozwa hata wewe huwezi ongoza. Yeah, if you cannot be led, you cannot lead. It's as simple as that. Wakwenda wakiendanga. Yeah. Nchi inaongozwa kwa akili, sio kiburi na mehe mingi na ujuaji. Si ni hekima? Nchi hata nyumba kwako usipokosa hekima hapo kwako, nyumba itaharibika. Kweli si kweli? Yeah, so mimi nilieleza rais nakuja hapa kwa sababu mimi I have no problem as deputy president submitting to the president. That is what the constitution demands of me, by the way. Yes, kuna mwingine hapo alikuwa deputy president akadhani hata yeye ni rais. Akafikiri sasa marais ni wangapi? Mbona mmoja anaitwa deputy basi kama ni Wakwende huko na wasituletee madharau na mambo kidogo kidogo. Sisi we are very serious Kenyans, my friend. Yeah. Na hatuna akili kidogo hii akili ya kugawanya watu na kufanya mambo ya ujinga. Waende wasiende? Waende wasiende? Wacha nione wale anasema waende wakiendaga, waende wakienda. Wakwende wakienda. Wakwende. Wakwende. Wacha nione wale anasema wakwende wakwende. Sasa so Mheshimiwa Rais ameniambia amewasalimu na atakuja hapa, na pia sio salamu ya mdomo peke yake, pia amekumbuka akina mama wa hii area, kwa sababu iko makosa gani rais kuchangia biashara ya mama mboga? Iko makosa? Na hao wabunge na spika, tukichangia akina mama na wanabiashara wadogo wadogo wapate nguvu kidogo, ule ako na stoko ya 2000 ifike 4000, iko makosa gani? Iko makosa? So rais amenituma kwenu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme? Nitangaze? Mbona mnaongea hivi kama mnajua? Kwani ni 30,000 ama kwa nini ni 40,000 ama ni ngapi? Ni 100,000? Ni 100,000? Aongeze ifike 200. 200,000 inatosha? Mdosi aongeze ifike 300,000, 400,000, 450, 460, na ikifika 500,000 bado mumekataa. Mdosi atoe, aongeze. Mdosi aongeze kwa sababu ni mdosi. Ikifika 600, 650, na ikifika 700 kama ya Weta 700, si Weta ametupatia 700, so rais apitishe ikuje 750, 760, 800, 850. Mumekataa, aongeze. Kwa nini? Mbona mmesukuma, mbona mmesukuma mdosi yangu namna hii? Lazima aongeze. Wacha nione wala anasema rais aongeze pesa, aongeze pesa, aongeze pesa. So lazima ifike milioni. Hata akifanya nini? Lazima ifike milioni. Ifike milioni. Aongeze. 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 Kuna watu naona wakifanya ati kwa sababu ni two term. Rais wa two term lazima aongeze. Kwa sababu ni two term aongeze. Basi nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Watu hawajasikia vizuri. Harambee. Harambee. Sasa hiyo si ni itakuwa 2 million? Si two term itakuwa 2 million? Mnataka ongeze tena? Hapana. Mbona mnasukuma mdosi yangu namna hiyo? Wacha niulize mara ya mwisho. Wangapi wanasema rais aongeze hiyo pesa, ongeze, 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 ongeze? Wacha nitangaza ile pesa nimetumwa nayo, kwa sababu nisipofanya hivyo naona mtaniweka kwa shida. Kwa hivyo Rais William Ruto amenituma na support ya shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Ni two term. Ni two term na nyongeza. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Bas. Trans Nzoia hoi. Cherangani hoi. Niko na swali. Niulize. Niulize.